Wakiongozwa na mwenyekiti wao Fatuma Dulo, anasema kwamba kwa sasa wamezuru kaunti nne ikiwa Isiolo, Meru, Kilifi na Mombasa, kaunti ya zile walizozuru. Kwa sasa kaunti ya Isiolo inaonekana hawajatumia vifaa hivyo, kwani wanakosa wataalamu wahusika wa kutumia vifaa vyenyewe.
Today we were in Kilifi. We were really impressed with the work also Kilifi County has done, especially in utilizing the equipment because most of them are in use. Apart from MRI that required a specialized kind of staff, which they don't have, and it's a challenge. So that requires somebody to do something about it.
La kukera hata zaidi ni kwamba itabidi kaunti hizo kulipia vifaa hivyo kama kawaida, ilhali havijamsaidia yeyote.
Tunajaribu kuona kama hivi vifaa vile mwenzangu amesema pale vimepelekwa vina wafanyakazi wa kitaalamu wa kutosha, kuna umeme wa kutosha wa kusungusha hizo mashini zifanye kazi sawasawa, na kuna manufaa kwa wananchi wa Kenya.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kakamega inapania kuongeza mashine nyingine za kuwasaidia wagonjwa wa matatizo ya figo. Hii ni baada ya kubainika kwamba hospitali kuu ya Kakamega pekee ndio inayotoa huduma ya ugonjwa wa figo katika kaunti hiyo. Na kutoka kaunti ya Wajir, ndege ya Umoja wa Mataifa kitengo cha WFP hii leo imewapelekea chakula wenyeji wa Wajir, Mandera na Tana River, huku waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akiongoza shughuli hiyo. Aidha, eneo la Eldas, kaunti ya Wajir, ndilo lililopoteza watu wengi kwa sababu ya njaa. Kulingana na serikali, zaidi ya watu 70,000 hivi wameathirika maeneo hayo. Waziri aliandamana na gavana wa Wajir Mohamed Abdi, mbunge wa Eldas Adan Kenan na kamishna wa kaunti.